Now, the National Transport and Safety Authority, together with a multi-agency team on Friday night, conducted a crackdown on the Kisii- Narok Road to enforce road safety measures during the festive season. Led by South Nyanza Regional NTSA Manager Aidan Ado, 15 people were caught on the wrong side of the law after flouting NTSA regulations, including driving while drunk. Following the crackdown, that many passengers who were caught up during the operation at Kegati Bridge along the Kisii-Keroka Road expressed their frustrations with some of the bus companies for not adhering to the law, inconveniencing their travel. Now, the culprits were slapped with instant fines. The operation continues on Saturday as thousands expected to drive up country for the holiday.
Tuko hapa kwa kuhakikisha kwamba tunawafikia, tunaangalia mambo yenye inahusiana na Traffic Act na NTSA Act kwa jumla. Hii ni msimu wa Krismasi, ni msimu wa watu kutembeleana, wapendanao, na tunafanya kazi yetu kulingana na sheria, na pia tungeomba madereva wetu na wasafiri kwa jumla wakuwe waangalifu.
Sasa ninaenda Nairobi napata nimefungiwa. Sijui shida ni gani. Ni sisi tumekosa, ni driver amekosa, nafaa kufika Nairobi naenda kazi kesho. Tafanya aje?
Umekaa kwa muda gani?
Nimekaa almost 1 hour. Nashindwa shida ni gani naendelea huku. Na gari ya Nyamira sijaiona ikiwa na shida, lakini leo nimepatana zimekaliwa. Hatujui chenye kinaendelea huku.
Na driver kama
Driver ako na amesema hajui chenye kinaendelea, nasema management iangalie. Sasa sisi na sisi management na sisi tunaingilia wapi? Yeye management wanafaa kujipanga mapema. Napata sisi huku ndio tumekaliwa. Na kesho tunafaa kuingia kazi.